Bwana, mambo vipi? Naitwa Kabaisa ndani ya Mastaz TV. Kama nilivyokuambia mwanzo, nilivyoanza kabisa, ni tumeanza na makundi tofauti tofauti, na hapa tuko kwenye kundi lingine ambalo tutakaloshiriki kwenye tarehe 28 kwenye final. Ni final kubwa sana ambayo wana kikundi ambacho kitatoka cha kwanza kinajishindia kitita cha milioni 1. Kwa hiyo leo na muda huu, muda wa jioni kabisa, nina vijana ambao wapo kwenye mazoezi na wenyewe wapo kwenye maandalizi yale yale kama nilivyokuwa nakwambia. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Poa kabisa.
Mambo mengine nasemaje?
Safi kidogo bro.
Okay. Sawa, nimewakuta kwenye mazoezi na kundi lenu linaitwaje?
Mashef Konki.
Mashef Konki.
Ndio.
Mashef Konki jina mlijipa au mlipewa na watu?
Mashef Konki kwanza ni kundi ambalo naweza nikasema ni la familia.
Okay.
Ni kundi liliundwa kimfumo ambao ni kama familia nzima. Walikwambia sisi ni mashefu, bi maana hawezi ukagusa mmoja. Ni pendekezo yani.
Okay. Hivi kundi lenu lina watu wangapi?
Kundi letu upande wa viongozi au madansa?
Yaani kundi.
Yaani wote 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 wote. Viongozi. Kwa sasa viongozi ambao tuko mbele sana ni viongozi wawili.
Okay.
Lakini tuko zaidi ya 10.
Okay.
Ya sababu tunaweka sapoti kwa madansa, ni wengi waliopita hapa. Walikanyaga sana ili kundi. Naweza hata nikawadisia na wasifu. Yaani niseme kama madansa wote wa Rumonge nzima walishapita hapa Mashef Konki.
Sawa. Okay. Tarehe 28 mmetuandalia nini?
So tarehe 28 mimi naweza nikasema kuwa sendi kupambana, bali tayari nimeshapata, naenda tu kuchukua.
Okay.
Kwa nini? Bi maana naweza nikasema makundi ambayo naenda kushindana nayo mengi, naweza nikasema ni watoto. Pana wenyewe ndo mwaka wa pili wanacheza, pana wenyewe ndo mwaka wa kwanza, pana makundi ndo bunakuja kuja kama bukina Team Fimbo, sijui bukina Midachapu.
Okay.
Unasikia sijui amemleta Robauzi. Robauzi ni mtu ambaye nilishashiriki naye show kama 5 na zote nampiga. Unasikia Frori ni mtoto ambaye tumelea kuanzia hapa nyumbani mpaka kwa Bujumbura. Naweza nikasema tu ni naona tu kama vile ni kitu chepesi sana mimi kunyanyua milioni 1 na nikaipeleka nyumbani tena kirahisi sana zaidi.
Okay.
Kikubwa tu tuwe kwenye usawa kama kawaida, tusiwe na matatizo upande wetu.
Wewe umeshatabiri kwamba yani huendi kushindana, wewe unaenda kuchukua. Au kuna au hapo nyuma au kuna asili ambayo imejificha kuhusiana na wale majaji?
Hapana, siwezi nikasema siri na majaji. Na cha pili naweza nikasema kuwa mimi quart de finale nilitoka watatu. Na demi finale pana vitu ambavyo vilisumbuana, madansa kuumwa, tulishiriki wadogo tukawa tumetoka wa sita, lakini na imani kutokana na kujiamini kwa kila kitu upande wa majaji. Hapana, wala hata siwezi simjui jaji ni nani. Bali kitu ambacho kinanifanya mimi nijiamini, naenda kushinda, yani naenda kushindana na mtoto ambaye nilijimzalia mimi. Kiufupi kumshinda kwangu mimi najua nitamshindia hapa.
Sawa, okay. Endapo ikitokea sasa nyinyi hamjatoka wa kwanza, umetoka kama watatu, utachukua hatua gani?
Hapana, hiyo watatu unaenda mbali sana. Basi ungesema mnaweza mkatereza, pana moto uliwaka tukaogopa tukakimbia, tuko tuna dance tukatoka wa pili. Lakini hata hiyo wa pili ni mbali sana. Tuichukue tu hivyo sababu ndo ipo kiuhalisia. Maana mwenye ana matokeo yote mpaka sasa ni Mungu. Hata mwenye show hajui wa kwanza ni nani, wa pili ni nani. Lakini kutokana mimi naenda kushindana na watoto Kafrori, Karobauzi, Kapopo, sijui bukina Musdenja, bukina Yuza. Yani ni watoto, mimi nawaambia Pampex uvai hivyo, utavaa hivi. Ndio maana mimi naona tu kama show ni yangu tu.
Unaenda kuchukua.
Yani nachukua.
Kweli.
Na kama wapo wajibu alafu tutakutana pale stejini.
Sasa kwenye mchujo ilikuwa kwaje mtoke wa tatu, mtoke wa tatu, mtoke na wa sita?
Ndio. Asili ya mtoto anapokula muoneshe inatakiwa ule hivi. Kumbe sasa mziki ni kusota, ni kama maisha. Unaweza ukapanda mwisho ukaangushwa na kitu kidogo sana. Na ndo kama mziki. Unaweza ukatoka wa kwanza karde, ukatoka wa kwanza demi, finale ukamalizia watano. Hiyo inajulikana. Bimaana kama sisi tuliacha ule ukina Team Fimbo kushika nafasi ya wa kwanza, tunataka busikati tamaa ili hata ukipigwa ishow kesho buseme wenda tutaenda kuchukua hii ya kufuata. Yeah.
Okay, sawa. Hivi unaamini ushirikina?
Ushirikina? Ushirikina namwamini kwanza Mungu. Alafu ushirikina unafuata. Sababu pale vile kwenye yale mapambano wanakuambia adui akija na upanga usimuoneshe Biblia wala dini yako. Wewe muoneshe na wewe upanga mwenzake ili wapambane, maana yeye amekuja ili anatafuta pambano pale. Yeah.
Yaani hapo hapo sasa ulitoka watatu ukatoka wa sita. Hivi sasa ndo umeamua sasa uingie kwenye chimbo sasa ili uje waangushe.
Yaani sio kuingia kwenye chimbo, nishaga ingia tayari, nishaga wiva, nishaga pikwa, bado nije sasa nionyeshe nilichopika ni hichi.
Okay.
Yeah.
Sasa okay, waandaaji unaweza kuwaambia nini?
Waandaaji upande wa show hao.
Waandaaji wa upande wa show, wale watu wa China ambao wameandaa hichi, yaani hii furaha ya vijana wa Rumonge ambao watakuja kujipatia furaha tarehe 28.
Mimi siwezi nikawaambia kitu chochote kwanza watu wa chini. Kwanza niwaambie mashabiki wote Rumonge nzima, kama wako tayari waje waone tuna surprise ambao tumewaletea kwa ajili ya Mashef Konki. Hicho ni cha kwanza. Tunawahitaji mashabiki wetu, maana wengi wanatuambia kuwa hivi ndo tumerudi sasa kuishabikia ile mashefu tumeizoea.
Okay.
Tunahitaji waje watulie tena, waje mapema, wajiandae, wawe mbele, waione mashefu imeleta surprise gani. Alafu kitu cha pili, mimi naombea sana watu wa chini waendelee kutuandalia na mengine na mengine na mengine, sababu kipaji huwa kinatokea hapa kwenye haya yenye tuko yemo.
Okay.
Ndio.
Okay, asante sana.
Asante pia.
Bwana, hapa ndo nimeongea na kundi nimesema inaitwaje?
Mashef Konki.
Mashef Konki, hawa ndo ma legend kabisa wa madensa wa hapa hapa Rumonge. Ni kusiku kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na comment ili ya kwanza kupata habari zetu kutoka ndani ya Mastaz TV. Nikisema bye bye.